Lako Mwajuma, kila siku ni mtu wa kunikopea.
Nakuongopea nini jamani?
So unaenda shule afu baadaye unazikua sasa kuja pale mtaani.
Amna bwana.
Mwajuma unanipenda kweli lakini
Nakupenda sana tu, toa pesa kwanza. Hapa ninachelewa shule mimi.
tumeanza.
Sasa nimeanza, mimi nataka pesa.
Haina shida lakini Mwajuma, hela yangu baadaye uje.
Jamani. Nitakulipa, nakuja.
5,000 mimi nakuachia.
Ndogo.
Ndogo.
Ndio. Nataka nyingine, uona hiyo imekuwa.
Afu Shami, sikia Shami, kwa kitu kimoja, hiyo 10 wewe baadaye sinakuja.
Ah, mimi nakuja lakini nataka kwanza nigie na hela nauli.
Kwa kama basi baadaye unakuja bwana, chukua bwana, chukua.
Sitaki, sitaki, nataka.
Chukua bwana. Hii hapa mimi najua.
Haina haja ya kukimbia na haina haja ya kuogopa, kwa sababu unachokifanya sio siri. Muda mwingine unaweza ukamtafuta mbaya ni nani, kumbe mbaya ni wewe mwenyewe, kwa sababu unafanya kitu kama hujui ulitendalo. Huyu mwanamke ambaye upo naye ni mwanafunzi. Kufa hujui, ina maana hata makaburi huyaone. Unapotembea na mwanafunzi, kuna vitu vingi vinawezekana vikatokea. Kwanza kabisa, kabla ya kupata ujauzito, unamtoa mchezoni, Yaani unamtoa kielimu. Akili yake, muda wake mwingi anakuwa amewekeza kwako wewe, kwa sababu anaamini wewe ndiyo mpenzi wake. Isitoshe zaidi, hasara ambayo anakuja kuipata inafikia hatua mpaka anashindwa kufikiria masomo, ikiwemo muda mwingine anaweza akawa yuko darasani, mwalimu amemtajia somo, halafu yeye kutokana kuna sababu ambayo ilifanya nyinyi mkagombana kabla haja kwenda shule, yeye muda wote anawezekana akawa anafikiria nitamwomba vipi msamaha mpenzi wangu, baada ya kufikiria somo hili nitalijibu vipi. Wengine tunatumia pesa nyingi kuwasomesha watoto zetu ili baadaye waje kutusaidia. Tunapomuona mtu anaharibu kizazi chetu, basi huwa roho zetu zinauma, na kutokana hatuna chochote tulichokiwekeza zaidi ya elimu kwa mtoto wetu. Kama wewe binti, wazazi wako wanatumia gharama nyingi, wanatumia akili nyingi, hangai hawana hata uwezo, lakini wanataka kuhakikisha binti yao unafikia malengo yaliyokuwa sahihi, ikiwemo kumiliki elimu. Sasa unapotumia elimu yako kwa wanaume, kaa ukijua faida utakayokuja kuipata ni mimba, na unapoipata mimba, kinachofuata ni kukaa nyumbani. Unapokaa nyumbani, unaenda tofauti na wazazi wako walipokuwa wanataka. Wazazi wako walikuwa wanataka usome, uendelee elimu, uwasaidie wazazi wako. Soma. Elimu ndio ufunguo wa maisha.